Kaka Isa.
Hapa ndo unaona kumaliza.
Nimekosea kuiandika.
Kwani hapa ni maisha yake ndo kumaliza.
Iandike vizuri.
Umekosea kweli nisi accept kwanza.
Hebu nionyeshe.
Eh?
Ah, uko fresh. Ah, basi nishakuona. Hapa kuna underscore ndo wangu.
Wewe Sham Motors anakusalimia Isa.
Kaka, salamu alaykum.
Haya bwana tajiri. Inakuwaje mwanangu?
Unaendeleaje ndugu yangu?
Kama kawa.
Uko vizuri?
Shwari. Niambie. Uko na kijana wako, unampa hela nyingi sana kwa sababu mpaka mnatengeneza content za kuniua.
Nasikia sasa hivi mpaka kazi ya Mwanza, mpaka kazi ya Mwanza.
Bana ndugu yetu huyu, njoo kwenye kamera bana. Huyu ndugu yetu ananiua, ananisema paving zangu mimi. Sijui ndo nimejitahidi.
Wanasema Isa Tambuu hajui kuvaa, uliiona hiyo?
Yeye amejenga Sasa jamani, kuvaa mimi si nataka nivae tu nijistiri.
Nini bwana?
Eh?
Mimi ni msema. Eh?
Akasema Isa bana.
Sasa hivi kuna tatizo gani? Mimi nimevaa zangu open shoes, mimi niko simple. Huyu ndugu yangu ananiua na nilichogundua huyu ana shida.
Anakuwa
Bina, huyu Bina anataka tupambanishe.
Hapana bana. Leo kaniambia bana nataka nikamsalimie Isa.
Ukiona hivyo, yaani huyu ana shida. Kwa sababu nilipoamini ana shida, kuna siku alinipigia akaniambia nipe tiketi nikale niende Mwanza. Nikajui Bina mgomvi.
No.
Shida iko wapi? Unajua shida iko wapi?
Kwa hiyo unajua kama mimi ndo mgombanishi.
Shida iko kwa Bina.
Hapana, msiniletee shida mimi jamaa, mimi siuzi magari. Sema mmefurahi kukutana pia.
Eh bana, unajua Isa ni ndugu yangu, ni Muislamu mwenzangu, ni ndugu yangu, tunafanya biashara mwenzangu, kwa hiyo tunapokutana kama hivi tunapeana idea.
Sema Kabisa. Na umekuwa ukikubali kwamba anakuinspire pia, kuna vitu unajifunza kwake.
Unaona kama hapa mbaya kabisa. Mbaya kabisa. Hiyo dunia inafahamu.
Kabisa.
Dunia inajua.
Bwana karibu sana bwana.
Niambie
Mimi nimefurahi kuona.
Asante sana bwana.
Nilikuwa sijakuona ujue.
Eh.
Hapa karibu hapa nyumbani. Na mimi nitakuja Mwanza.
Nimesikia uko kwenye gari kasema ngoja nikuache kwanza.
Kuna mtu nilikuwa naongea naye.
Kasema nikuache.
Kwa hiyo nikitoka hapa mimi nakuja Mwanza. Kwa sababu wewe umeanza mimi namaliza.
Ah, kabisa.
Bana
Au sio?
Unamaliza.
nakuja Mwanza.
Nataka nimuonyeshe, nataka aje nimuonyeshe tofauti wa paving.
Tofauti ya paving na majengo. Ila sisi tuna mzigo, umezunguka huku. Na hii ni store, hii store ya kwanza, tuna store nyingine.
Umeona? Hebu nimuonyeshe stock tulizo nazo. Kesho gari zote za bandarini zipite hapo aone kwanza.
Nimefurahi sana yani, hawa wote mimi ni matajiri zangu jamani, sio kwamba nawagombanisha, lakini nafurahi kwa sababu wote wanakubaliana. Niambie Sham Motors, nini ambacho umekipenda hapa kwa Isa Tambuu baada ya kufika?
Bana, yani ukweli ni kwamba kila aina ya gari, sijaona lori tu. Kila aina ya gari ipo.
Ipo.
Kila aina ya gari. Kwa hiyo hata wateja wangu ukiona ile gari unaikosa.
Lori tumekuachia uza wewe Shamu. Bwana sisi lori hatuuzi kwa sababu tuko Mwanza. Wewe Shamu uza.
Kwa sababu Sham Motors kule wachimba madini ni wengi, watakuwa wanasomea mchanga.
Mwanza huko wauzie wewe.
Kuna maviete, kuna Lexus, kuna maprado makubwa.
Yes.
Njoo kwa Isa bwana, njoo kwa Isa. Kabisa. Unajua wanasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Kwa hili tumpe.
Peni. Mimi ni wewe ni mara ya kwanza kukutana na Sham Motors?
Mimi bwana huyu tumekutana leo mara ya kwanza kabisa. Huyu ndugu yangu ananipigiaga simu tunasalimiana.
Unajua mara nyingi tunafanya biashara kwenye simu, kwenye hivyo, kwa hiyo.
Kwa hiyo kukutana leo mara ya kwanza.
Kabisa.
Lakini na mimi nitakwenda Mwanza.
Mwanza. Na ukifika Mwanza bidia.
Hivi unajua sija kufika Mwanza toka nizaliwe.
Isa.
Nakwambia kweli.
Acha bana.
Na kwani Tabora hapo.
Kabisa mimi kwetu Tabora sija kufika Mwanza. Ila safari nakwenda Mwanza, napanda ndege, natua Sham Motors, nakula na garagara kwenye majengo mazuri yale.
Tumuonyeshe.
Si majengo yetu hayana AC wepo.
Siku akija tunachotaka kufanya.
Sio tena maneno mengi kumbe hata AC hamna.
Ngoja nikwambie.
Tunatoka jasho.
Tunachokifanya, tutampokea Isa kwa konvoi.
Konvoi kwa Nandi umeiona?
Konvoi, unaona konvoi tuliyotoa leo kumpokea Nandi.
Umeiona ile ya Nandi leo?
Alo sijakaa sana kwenye
Leo
Kwenye mtandao.
mitandao leo. Nitaangalia
tunatoa hiyo
Kamfanyia kitu
nadhani.
konvoi kumpokea Isa.
kikubwa sana Nandi ukitazama, yes.
Nitaangalia hapa.
Na mimi nimeiona hiyo.
Tunampokea Isa kama tulivyompokea Nandi.
Kwa namna ile, kwa ukubwa.
Kwa ukubwa, Isa ni mkubwa bwana.
Mnampa heshima yake.
Tunakuja Mwanza, kumbe kuna konvoi. Ai. Mwambie kabisa RPC. Tambua anakuja akiwa limsafara linabuguzi mji wake, asishangae hiyo kuna ugeni wa Tambuu Motors.
Kabisa.
Kabisa. Tambuu Motors, kipindi unaiona ile content ya Sham Motors anasema maana Isa kama katudondosha uza magari kwenye event ile ya Diamond. Ulijisikiaje?
Sasa unajua mimi si mtu ambaye kwanza mimi nafurahi. Mimi ni mtu ambaye ukinisema vibaya napenda, kwa sababu mwisho wa siku tunajua hizi ni yani hakuna mtu anayesema atakuwa na chuki ile kabisa kwa sababu mimi nimemfanya nini ndugu yangu.
Ni kweli kabisa.
Hatuja kugombana.
Ni kweli.
Ni kweli.
Umeelewa? Kwa hiyo ni vile ni kama vile ukimwona Mwijaku unaweza kusema Isa na Mwijaku je, lakini bado unamkuta Mwijaku, Isa
Hawazidi.
Hilo unamuua, hilo unamuua.
hebu nipe hela kula bwana.
Hilo unamuua.
Unasikia anasema unamuua sana tajiri.
Ila anamuua kwa kweli.
Anamuua.
Japo hata mimi kikweli alinitia aibu. Mwijaku ni kuanguka kwenye ile gari jamaa.
Kwamba na ulishangaa
Siku akija tutampa kubwa zaidi ya hiyo.
wewe.
Ili aone ni mambo ya kawaida.
Sasa si mtamuua Mwijaku wa watu.
Ana kweli tutamuua.
Huyo sasa itabidi akalazwe. Maana yake gari ya milioni 55 weka ipeleka 80 na kazimia.
Sema nakazimia.
Ina soa yake ya kampuni na kusanua.
Ndio maana watu wanaomba kadi waone. Kubwa la ukweli. Title pale imeandikwa kampuni.
Sasa sasa nakwambia. Mimi sina mwanangu.
Watu wanasema bwana Isa, mbona kama na pesa zake na utajiri wake na anachokifanya haviendani.
Watu wanashindwa kuelewa. Mimi kwanza napenda utani, lakini ukiangalia ni watu ambao tunataniana.
Sehemu yako ya burudani.
Yaani ile ni burudani yangu. Kwa watu wamezoea ukiwa na pesa ndio usizungumze. Yaani mawazo ya magari uwe nayo muda wote, uwaze gari tu. Haiwezekani. Lazima utaniane na watu.
Lazima uishi.
Yaani lazima yeye na yale maisha ya kawaida yawepo. Mimi kama nilivyokuwa rais wa nchi, hata mheshimiwa rais kuna muda anataniana na ndugu zake. Sema nyinyi mnakuwa nje ya kamera hamuoni.
Kuona wewe ulishangaa kuona Mwijaku amezimia.
Anazimia gari milioni 54 na ukubwa wote ule.
Alisema 80 jamani.
Sisi tunauza magari bana, tunafahamu.
Anaongezaga zero nyingi. Hapa kaongeza tena 30 nyingine. Mwijaku bwana, Mwemba. Bwana, mimi ukatazaga mambo hayo.
Asubuhi kaamka na wewe.
Unaomba kadi hii, si unajua yule ndugu yangu anaongea yule.
Hivi Mwijaku na Doto yupi anaongea?
Sasa Mwijaku anapiga kelele, Doto anaongea na kuchekesha. Mwijaku anakupigia kelele. Ila Doto unacheka mpaka unadondoka.
Kuna namna maneno yake yanafurahisha Doto. Aise, mimi nimefurahi sana kuwaona na wote mko pamoja na mnacheka wote. Tajiri, umeona ukubwa wa uwanja wa magari?
Uwanja ni mkubwa.
Hapa tuna square mita 800.
Uwanja ni mkubwa.
Tuna square mita, ngoja nimwambie shamba.
Sasa mbona kama unamtisha?
Namwambia ndugu yangu.
Mbona kama unamtisha?
Uwekezaji tuliofanya tumefanya square mita 800 na zote tumejaa.
Ngoja nikwambie.
Lakini pia tuna stock nyingine tumeifungua ina square mita 600 nayo tumeijaza.
Bina.
Wewe utajua, sisi tumekutajia ukubwa wa viwanja.
Bina, sisi tunataka tufanye kitu kimoja. Tutampa tiketi Isa na wewe uwepo.
Mimi lazima
Aje Mwanza tumuonyeshe siku ya mita 1400 na zote ziko siku ile tumetoa magari. Umeshaelewa, kwa sababu ile event tulikuwa nayo tumetoa magari. Akisema mbona kuna Probox tu? Angalie.
Kwanza aangalie msafara wa Nandy leo kama anataka kujifunza kitu.
Angalie.
Ile jipu nimeiona.
Jipu ipo iko sokoni. Na leo tumekuja kutoa tumetoa gari nyingi tu leo mzee.
Vipi mzee? Mzee mstaafu huyo kwa mwizi zamani. Muonyeshe kamera. Kwa mwizi huyo ndo kiboko wa vitasa vya magari vyote. Sababu kastaafu. Sasa hivi amekuwa anatutengenezea.
Eti mzee ni kweli anachokizungumza?
Sio kweli, mimi ni fundi.
Alafu kibaya anapenda mademu huyo. Yaani anasema vibaya. Mzee wangu.
Mzee anakuzalilisha kabisa kwenye anakuzalilisha.
Anizalilisha bwana, anizalilisha kweli.
Sio kweli hiyo, si.
Sio kweli, sio kweli.
Anakutania tu.
Anatania bwana, sio kweli.
Lakini wewe ni fundi mzuri tu.
Mimi ndio kiboko yake. Yaani ana ujanja kwangu.
Gari zikiharibika kabla hajauziwa wateja lazima kuone.
Yaani kama lazima nione.
Kwa hiyo mzee anavyosema kipindi Mwijaku anasema unauza magari mabovu, mzee anasema wako
Nisipokuja.
Au laini yangu, Mwijaku nisikilize.
unamuita.
Mwijaku mimi naye hatupendani. Mimi sitengenezi magari. Mimi magari naagiza Japani. Mwijaku na gari lake limetoka Japani. Anasema gari langu mimi bovu lake zima. Si wote maskini hatupendani.
Isa anabadilisha taa alafu anasema wewe unaunga unga.
Yaani anatoa taa original, anaweka fake.
Juzi anabadilisha taa.
Ila mmemshambulia sana Mwijaku, naomba interview ishie hapa jamani. Mimi ni washukuru sana.
Juzi anasema Isa anapiga mkono moja alafu anatoa original anaweka feki. Na mimi nilichoka.